Tanzania. Tanzania. Yule Mtanzania ako hapa, nyinyi na mnanisikiza, hata wenye hawayuko hapa na wako chini wananisikia. Mwenye Uganda alienda kutembelea bwanake Uganda. Bwanake akamwambiaje, baby, usikubali kutoka, nitakusapoti, nitafanya huko kukuwe na tera, Tutafute masilaha kutoka nje zenye hazitajulikana. Anania yani sisi Tanzania, mpaka sisi tulijua silaha muliuliwa nazo si zilitoka nje. Ni nyinyi ni Watanzania na mjui, hamjui juu you don't do research. Yani silaha ziliwaua si za Tanzania, zilitoka wapi? Si mjiulize, ziliingiaje? Wenye walikuwa wanaua ni polisi ama wanajeshi? Hamjui eh? Kwa nini ndio mnakuja kujianika hapa? Oh, tunijua ni wanajeshi wakivaa sare za polisi. Who told you those were machineries? Machineries walitolewa nje wakakuja kupiga Watanzania kwao nyumbani na bunduki za wenyewe za kuiba, sijui hata walitoa wapi. So hata evidence ati ni evidence alikuwa na ficha. Mama Suluhu hata anafaa kuitwa Mama Sulumbu, kwa sababu huyo hata dakika moja msimuite mama. Mama hauangi watoto, mama hauangi watoto. Hakuna mama wai huwa watoto atipiga watoto risasi, hakuna. Huyo ni kinyangarika terrorist. In fact, mi naomba Mungu aliye juu mbinguni, Mama Samia akitoka kwa hiyo madaraka, ICC one on one, afungwe maisha, afungwe for the better of Tanzania and a better tomorrow of Tanzanian people, kwa sababu huyo akiendelea kuwa lead, Tanzania kwisha. Hakutakuwa na nchi inaitwa Tanzania. Tanzania itageuka ikuwe mbuga la wanyama ama ikuwe cemetery. Huko tu ni makaburi zitakuwa, na msikubali, don't allow it. Mi nimewaomba msikubali. Jitokezeni kwa nguvu zenyu zote. Mtu alizaliwa mara moja na utakufa mara moja. So sijui unaogopa nini? Upigwe kwa bunduki, upigwe kwa shoka, ukatwe kwa panga, kifo ni ile ile tu. Vile Magufuli alilala hakuamka, mwingine alilala hakuamka, akina Nyerere au wote, kwani hawakukufa? Kwani hiyo kifo na ile ya panga na ya bunduki si kifo the same? Si ni the same, the same death. So mnaogopa nini? Siku moja itafika na utakufa hata bila kupigwa risasi. Sasa hizi unaogopa risasi nini? Unaogopa risasi nini? Mimi nimeona niwasaidie Watanzania. Saidikeni tafadhali, saidikeni, msilete maneno mipango zenyu hapa juu mnasikizwa na dunia mzima na wasaliti wote wanawajua na washajua nyinyi ni wajinga, hamjui kupanga mambo yenu huku chini ya maji, lazima mlete kwa hewani. Unaona watu wengine wanakuja hapa wanawarekod, oh, wanawarekod for what purposes? For which purposes? Unajua kwa nini? Huo mtu ako kazi. Ukiniletea information, ukiniletea habari yoyote na kulipa. Yeye kazi yake ni kuchunguza, ni mpelelezaji, anapeleleza, anapeleka, anapeleleza, anapeleka. So be careful of these groups, na mjue akina nani wako kwa hizi groups. Msidhanie ni Gen Z wote wako hapa. Mimi nimewasikiza nikiwa Kenya, mwingine amewasikiza sijui akiwa wapi. So venye nimewasikia hivyo ndivyo wasaliti wamewasikia. So be very careful. That's why nawaambia potezeni watu kwa hii social media, potezeni watu, ongeeni uongo kwa hii hapa na zingine, danganyeni, msikubali kutupea ukweli yenyu, pangeni ukweli yenyu huko chini, yaani mpange huko chini chini kama venye wanajeshi wanafanyanga. Unaona, wanapanga huko chini, alafu wanalipua tu pap, wanafanya action mara moja pa, yaani dunia yote inashtuka. Venye Kenya tulifanya, nani sijui mliona maandamano yetu? Wengine wako left, wengine wako right, wengine wako sijui center.
Sasa mapolisi na government wakashindwa kudhibiti watu. Utadhibiti aje watu? Mpaka tukaingia kwa bunge. People entered to parliament, the most protected place here in Kenya, one of the most protected place here in Kenya, ambayo government imekuwa ikiishi kusema na kudhania hakuna mtu anaweza kanyanga, kuna ulinzi. Eh? Unajua kuliingiwa aje? Simple, simple. Mnajigawanya vikundi. Eh? Wengine wako na huku, wengine wako na huku, wengine wako na huku. So jeshi ikikimbia na huku, wengine wako nyuma. Wakikimbia nyuma, wengine washarudi mbele upande hivi. Mnacheza ile inaitangwa nini? Ile nini ya kutafutana, najificha, sijui mnaitanga aje kwenyu? Ile hide and seek mnaitanga aje kwenyu Tanzania hiyo? You play hide and seek. Eh? Cat and mouse. Kimbia huku nikimbie huku, tupatane huku nipotelee huku, wengine hivyo hivyo. Na mtaweza, Watanzania mtaweza. Sijui mbona mnajipuuzanga, mbona mnajipuuzanga? Tofauti yenyu na sisi ni gani? Rangi ni ile, damu ni ile, lugha tunaongea the same, eh? Akili tuko na the same, nywele tuko na the same. Nyinyi ni Waislamu, Kenya tuna Waislamu, kuna Christians, tuko na Christians. What makes you think that we are different from you people? What we can do, Tanzania, you can do thrice or you can do it several times than sisi, eh? Ni vile tu nyinyi mmeingiza uoga. Uoga ni kitu mbaya jameni. Eh? Jisaidieni Tanzania, hakuna mtu atatoka nje atakuja kuwasaidia. Na mimi nimefikisha hapo, sipitishi hapo. Asanteni kwa sababu ya kunisikiza. So sisi tunataka kuona actions kutoka kwenyu. We as East Africans, Kenyans and the whole Africa, even in the whole world, we want to see you liberate your country, either in peaceful or in war. Kama wanataka vita, msiwaonyeshe meno. Kama wanataka amani, ikuwe na amani. Lakini juu washatoa kucha, wanataka kuonyesha vita, msikubali mnaleta. Si niliona mnatolewa kwa manyumba, hata huku mtu hakuwa hata kwa maandamano, amekutwa kwa nyumba amepigwa risasi. What is that? Hiyo ndio maandamano ya amani? Anyway, we are watching you Tanzanians. Let's see what you will do for your country. If it fails, we will blame it on you Gen Zs wa Tanzania. If it rises, we will praise you. Na ni hayo tu.
Kaka, asante sana, asante sana, Mungu akubariki. Usingeshuka, mbona umeshuka? Nilikuwa nataka nikupe ujumbe wako hapo kaka Kim nani. Natumai hujashuka kabisa. Jamani, ndugu zangu, tuko 200, hapana kitu. Huyu kaka ametupa motivation ya hali ya juu, ametuchamba, katuambia ukweli, katufungua masikio na katubusti kifikra. Mimi kama mnavyomjuaga tena Her Majesty waga natoa nafasi sana, si bani bani, mimi sina mtu nakujua, mimi sikujui yoyote, anayekuja anapanda napiga nondo, anatoa motivation, waga nampa nafasi. Mmemuona hapa ndugu zangu, mkimwona tena katika live zetu za wenzetu huko kwengine, naomba mumpigie debe, naomba mumpigie debe apande, atupe hii motivation, atupe hii motivation.
Majesty, Majesty,
Kaongea vitu vya msingi sana. Kwa mnapomuona huko, waambieni na host wengine watoe nafasi, kwa sababu huko kuna watu wengi zaidi ya hapa. Kwa naomba mpigieni debe, apande, apande, apewe muda wake. Hivi vitu tuhitaji sana kusikia. Au nyinyi mnasemaje ndugu zangu?
Majesty.
Yes.
Yaani kitu kilichopo kwa hapo ni kwamba tayari moja kwa moja ukimsikiza pointi ya huyu jamaa, mimi mwenyewe pointi yangu ni yani inaweza ikawa iko sawa tu sambamba, ni kwamba mpaka dakika hii tusikubali kucheka na mtu anayelia na tusikubali kumpokea yani tusikubali kumchekelea anayetaka kutuchekelea, kwa sababu mwisho wa siku sisi tutavuna mabua.
Tusicheke na kenge.
Tusiendelee kuamini kwamba mabango yetu sisi ndo amani yetu na ndo haki yetu itapatikana kwa staili hiyo. Lazima tusimame. Mshanaelewa?
Yaani kitu ambacho kipo huja ambacho kimaanisha kwamba lazima tusimame tuwe strong.
Mi nimeuelewa kabisa kabisa, yani sio kizembezembe kivile.
Tusicheke cheke tu. Yaani tusikae tukacheka tu. Yaani kuna wakati ama tutumie njia nyingi ambazo sisi zitatufanya sisi yani kushinda kwenye hichi kitu, lakini tukisema tunatumia kauli zenye pesi tunapanga hapa kwenye mtandao hakitaleta maana. Yaani lazima tutengeneze kitu ambacho kinaweza kikafanya sisi tufahamiane kwa undani zaidi kwamba Majesty atapatikana hivi, huyu atapatikana hivi, CNN atapatikana hivi, Freedom atapatikana hivi.
Haki, haki na Majesty. Mnakumbuka hichi kitu nimekiongea kama siku 3 zilizopita, nikawa nasema kuna vitu sio vya kuongea hapa, lakini nafikiri kuna watu ni kama walikuwa sijui bongo zetu hizi zina operate vipi. Kwanza
Ya,
Yaani kuna vitu ambavyo tukikaa vizuri tukavipanga vizuri, kuachana na huku kupiga stori huku aulo sisi wengine tushakufaga zamani.
kweli
Yaani swala la kufa kwa sababu ya taifa lako, mimi siku zote hata jamaa zangu aga nawaambiaga gereji, nawaambia bana, mimi niko tayari kufa kwa sababu ya taifa langu. Yaani siwezi kabisa nikakubali kuona ajua mimi kuna video sometimes ukiangalia watu walivyopigwa risasi, mtu kapigwa risasi ya mdomoni, yaani kuna vitu kabisa
kweli kweli.
ya kichwa
vinakuchoma moyo, yaani unashindwa hata cha kufanya. Kwa vitu vinaumiza. Halafu leo hii tunakaa tunachekelea tu from nowhere, tunakaa tunacheka tu, tunapiga story mtandaoni. Tutengeneze kitu kitakachotupa umoja wetu na ushindi. Tusipige story tu kwa humu kwenye mtandao, mwisho wa siku tukashindwa kulikomboa taifa. Watu wakaendelea kutekwa, watu wakaendelea kuuawa.
kwa kweli,
Lazima tusimame. Tusimame tu tutengeneze kitu kama jumuiya fulani. Kuna wakati tulikuwa tutengeneze kitu, tuunde kitu. Yaani mimi ningepata hata muongozaji mmoja tu ambaye anaweza akasema jamani, sasa tufanye kitu hichi. Mimi niko tayari. Yaani na kitu kingine, yaani kuna wakati lazima watu mkubali hata kuingia msituni. Yaani kuna wakati mtu lazima mkubali hata kujitoa kwa ajili ya kuingia msituni.
Okay, sawa, ya, ni kweli kabisa. Okay, ya. Nimekuelewa.
Sasa mwisho wa picha lazima muingie tu msituni. Sasa mwisho wa siku mnafikiri mtafanyia.
No, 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 usiseme haya tafadhali. Kwenye live yangu kuna limit ya kiwango cha kujiexpress.
Hello, Majest, hello. Tunaweza tukachangia.
Zei, habari utaongea mara moja. Ngoja Nun hapa, tumpe nafasi kidogo Nun, afu utakuja kwako Zei.
Shukran.
Asante.
Okay, jamani, naamini Mungu ana makusudi kuleta watu wa namna hiyo, na kwa hatua tuliyopo, manake anabariki yale yanayoendelea. Na hili jambo nimeliongea mchana kwamba tutakujikuta tunapiga story hapa, lakini tukiwa na imani kwamba watu wote tuliopo hapa ni wafuasi, kumbe si wafuasi. Nikasema tujitahidi kuangalia under the ground tu watu wana mwamko gani. Hiyo ndio ilikuwa pointi yangu kubwa, kwa sababu hapa leo mtu atatoa pointi, kumbe yuko hata mkoa ambao hauna hata hamasa ya kufanya hicho kitu. Alafu sisi tulio katika miji mikubwa ambao tunapanga kufanya hicho kitu tunajikuta tupo wachache. Sijui mlinielewa, lakini hamkunielewa. Sasa basi, naamini mtaanza kuelewa namna watu wanavyozidi kuliongelea hili swala, ndo namna ambavyo tunazidi kulielewa. Mimi na pointi moja hapa, kuwaeleza vijana kwamba hamna siku nchini hapa watu tutapewa nafasi ya kuandamana kwa amani katika uongozi. Na nikasema kuna siku tutakuja kulia na kujuta pale ambapo tutajikuta kwamba tunavyozidi kuchelewa kufanya ukombozi ndivyo yule adui anazidi kujipanga kuweka mikakati yake, namna gani ya kuweka mikakati ya kutawala daima, maanake tutawaliwe kidikteta, kwa sababu ameshaonja hatua ya kwanza kwamba niliua na hamna watu waliofanya action, hamna watu wameweza kuniondoa. Maanake anaendelea kuweka majeshi yake taratibu taratibu taratibu, mwisho tunakuwa utawala wa kidikteta ambapo hata amiri jeshi mkuu au mkuu wa majeshi unaweza kushangaa ni Abdul, kama ilivyo Rwanda.
Kwani tunakuwa dikteta mara ngapi? Tayari tupo mpendwa.
Sawa, sasa hii haijawa rasmi kwa sababu katiba bado haijarasimisha kutawala milele. Maanake tuna uwezo wa kuwahi tukadhibiti hilo kabla mtu mwingine hajaja kututawala daima. Lakini kitu kingine ambacho mimi nimekuja kuambia Gen Z, ili swala la tarehe 25 limeshaanza kuongelewa. Maana yake vitu tunavyoviongea hapa vina maana na vinafika kila kona na vinawaingia mpaka mioyoni. Nimepata taarifa leo, nimepita kule Insta nasikia taarifa, mtu mmoja ameongea kwamba anasema nyie mnaotaka kuandamana hamwezi mkapanga siku nyingine tofauti na tarehe 25, kwa sababu tarehe 25 Ni siku ya kumtukuza Bwana, Bwana wa amani aliyeleta amani duniani. Kwa nini mnataka kuvunja amani ya watu ambao wenyewe hawako kwenye maandamano? Nikakumbuka kwamba tulipanga tarehe 29, wakatuzuia wakasema tunatakiwa tupange siku nyingine. Tukapanga tarehe 9, wakasema haiwezekani mpange hiyo tarehe, mnatakiwa labda mpange siku nyingine. Tumepanga tarehe 25, zimeanza tena hizo kauli. Ni watu wanaletewa vyombo vya habari kuongelea swala la udini tena, kwamba sisi tunataka tuharibu habari ya Ukristo kwa sababu tumepanga siku ya nini? Ya kuzaliwa mkombozi. Mimi nikamjibu tu kwamba huyo mkombozi aliyeleta amani ndiye huyo aliyeleta tawala za kisiasa humu duniani, ndiye mwanasiasa wa kwanza aliyekataa, aliyepinga vita tawala za kifalme. Ndio maana Mfalme Herode akatafuta kumuua kwa sababu ni sauti kutoka kwa Mungu. Siasa ilianza na Yesu Kristo alipokuja duniani. Ndio maana alihukumiwa kuteswa kupitia falme za kidunia, lakini Mungu akaonyesha kwamba utawala wake ni wa haki na wa milele. Kwa hiyo yeye ndiye mwanasiasa wa kwanza hapa duniani na yeye ndiye aleta ukombozi. Kwa hiyo ni kosa la jinai kwamba sisi tukileta ukombozi kwenye taifa letu siku ya tarehe 25 sio kosa. Maana yake sasa haya tunayoyapanga hapa ndio hayo ambayo wanayachukua wanayaweka katika point, wanaanza kutudhoofisha kwa kuanza kuleta mambo ya udini. Wanaanza kutudhoofisha kwa kuleta habari za amani, siku ya Ukristo, sijui siku ya kusali, sijui siku ya nini. Jamani, tusipotoka tukakalia kuongea, tusipotoka tutaendelea kutukana kuwa sisi ni waandamanaji wa huku TikTok, ni waandamanaji tulioshindwa kutoka, ni waandamanaji. Jamani, kwa nini tusiingie na roho tuliyokuwa nayo toka kabla tarehe 29? Kwa nini tusijae na hofu? Kwa nini tusijae na nini hofu ya Mungu kwamba tuna uwezo wa kushinda? Kama tulitoka tukawashinda kipindi hiko, wakatunyima, wakatunyang'anya uhai wa ndugu zetu, tuna raha gani ya kuendelea kukaa? Tuna raha gani ya kuendelea kukaa ndani? Mimi nilikuwa natamani hata ingekuwa tarehe 9, tarehe 10 tungeingia barabarani, hata tarehe 11, hata, yani kwa sababu dunia nzima inatutazama, dunia nzima sasa hivi jicho lake ni kweli tunachokifanya. Serikali yote inategemea kuendana na maneno tunayoyaongea hapa. Kwa hiyo jamani, tusikawie kukaa tunaongea maneno bila action. Hii ni mbaya sana, hii ni mbaya sana, na tunazidi kuwapa muda wa kujipanga. Kitu kingine, Gen Z, tuliwapa muda hawa Simba na Yanga, tukawa tunaenda kwenye mechi tunaangalia vizuri, tunahisi kama hivi, tunatafuta hata nafasi ya kufariji nafsi zetu kutokana na yale yaliyotukuta. Lakini hawa watu wanaanza kutumika vibaya jamani. Leo nimesikia msemaji wa Yanga anaongea kwamba wameandaa kongamano, sijui mechi ya Simba na Yanga, waite wasanii, kutakuwa na burudani. Hivi jamani, tunawapaje muda watu kama hawa? Tunawapaje muda eh? Tuache kwenda kwenye mashow yao, tumeshakataa wasanii wote. Leo Yanga na Simba wanataka kututumia sisi ili tuweze kwenda kule kujaza ukumbi wao. Tutakuwa na kampeni za kuzuia tu vitu kwenye jamii afu bila kufanya action ya ukombozi. Maanake ni watu wachache ambao wako upande wetu, hamna watetezi, ni wale wanaonufaika na mishahara na posho na kila kitu ambacho kinatoka katika serikali hiyo. Hatuna utetezi jamani. Tuwanifollow hao wachezaji, tuache habari zao mpaka wajue kuwa tuko serious na hili jambo. Tukisha kurudi katika nchi ya amani, mbona tutashiriki michezo kwa furaha, kwa upendo, kwa umoja na ushikamano. Tutakuwa tunaenda kila sehemu, viwanja vitajengwa vizuri kuliko tulivyo navyo. Tutashiriki kila tukio lenye furaha na amani kwa wale ambao watafanikiwa kubaki wazima. Kwani kufa ni nini? Na mchana nimeongea, unaweza ukakataa kufa leo kwa kupiga risasi kukomboa taifa lako, lakini ukafa na malaria, ukafa na ajali, ukafa na nini? Yaani kifo kipo, hakikwepeki. Kwa nini tusitoke jamani, Gen Z? Eh? Na vitu vingine ambavyo tunavifanya hapa, tunaweza kuwa tunaongea sana, tunaongea sana, lakini huku chini tunaelewa hali ilivyo. Ndio tunaogopa kwa sababu katikati ya mazungumzo huwezi jua nani msaliti, nani ni usalama. Lakini hiyo hofu itatutawala mpaka lini? Tuliweza kuandika hadi ukutani kipindi kile, tunaandika ukutani kwamba namna ya kutoka ni hivi. Maandamano yapo, mtu anapita tu akute ujumbe umguse. Nilikuwa natamani hata hizo picha za marehemu, kama watu wanaweza kuzitoa mapicha na nini, unakuta tu imebandikwa pale ukutani.
Watu waone maumivu yawaingie kwamba kumbe kuna watu waliokufa vibaya eh? Leo hii tunaongea tu hapa, lakini hamasa huko chini ipo jamani, ipo tu. Tunapeana tu mrejesho kwamba hivi hamasa ipo. Ni sawasawa na kipindi kile cha uchaguzi, tutakuwa tunatumia muda wetu mwingi jamani. Gen Z, hayo maneno aliyoongea kaka, hayo ndio ya ukweli. Tunaoyaongea hapa sio wote, tunajiambia kwamba tuko mia na kitu, lakini sio wote. Tunajikuta tupo watano tu ndo ambao tuko kwenye msimamo mmoja. Wengine wote ni mamluki au ni watu ambao hawapendi kutuona tunaendelea, au ni watu wanaofurahia kuona mioyo imeamka ili tuweze kufanya jambo, ila wao hawawezi kwa sababu hawako pamoja na sisi. Naomba basi mwende mkaifuatilie taarifa ya kuhusu Yanga, Simba na Yanga, tuwakache, tuwateme, tuwapone, yani tuwatupilie mbali. Tuna furaha gani ya kuingia kwenye michezo hiyo? Ni michezo ndio imekaa kutupumbaza. Goli la mama sijui milioni ngapi, akati huku dawa hakuna mahospitalini, wakati huku dawa hakuna, vifaa vya tiba hakuna, wamama wanakufa, barabara mbovu, maji hakuna, kila kitu hamna. Mnaenda kujaza ukumbi, mnawalisha watu, sisi huku hatuna chochote. Haya yote ndio maana wanaanza kutumia vitu ambavyo wanaona vijana tulikuwa tumeviendekeza, kusahau kuongelea taifa, uzalendo, ndo wanavyovitumia kutuumiza, ndo wanavyovitumia sasa hivi kutuvuta na kutusaulisha mambo. Tukatae jamani, kila kitu kinachokuja, tufocus kwenye nchi mpaka waone kabisa kwamba yes, hawa kumbe wako serious. Naona dawa haijawaingia bado, yaani hawaamini kama hivi vijana hatutaki tena mchezo kwenye taifa eh? Hata kama tukifungwa tufanyeje, tufe, hata wao hawataishi milele.
This is a Brooklyn Main Street bound 7 local train. The next stop is.
Hey, wameshanishusha jamani hawa watu. Aya jamani, mimi ngoja tu nikomee hapo, maana ameshanivuruga. Sijui nani huyo amekuja na.
Ni nani mtu kila akipanda juu unajua inachukua sekunde 4 kuzima mic. Naona alikuwa kwenye makelele kidogo. Yeah, so yeah, asante sana. Ni kweli jamani, mi nadhani wengi tumefanikiwa, lakini tumefanikiwa kuiboycott hivyo hivyo mambo yote kwa kweli. Kwa mpira watu sasa hivi hata washobokei mpira sijui nini nini, na tuendelee kupaza sauti kama unavyosema, kusisitiza. Sisi hatuna furaha kwenda kuangalia eti mpira nani kashinda goli la bibi sijui la shangazi, hilo sisi hatuna. Na hii imesaidia sana jamani, matokeo yanaonekana jamani, matokeo yanaonekana, ingawa wanajaribu sana kuboost, kujaribu kututoa kwenye reli, lakini tumesimama. Na mimi ningependa tu tushikilie pale pale, tushikilie pale pale, au tukaze, tushike na tukazie hapo hapo. Yeah. Basi ngoja mimi tumpe nani hii Zei, tumpe mic mara moja Zei. Zei naye amebaki amekaa muda mrefu. Zei, asante kwa uvumilivu wako. Karibu Zei.
Asante sana, habari za jioni wapambanaji. Mi nafikiri niko na pointi kama mbili tatu hivi. Cha kwanza tu, ndugu zangu, tujue kabisa tumepoteza watu wengi sana, na hawa ni katika mashujaa wetu, na hawakupenda kupoteza roho zao, lakini yote nakuja kwenye kulipigania taifa. Kwa hiyo nafikiri tusikae kama vile tumewasahau. Na mtangulizi aliopita ule Mkenya ameongea vizuri sana ndugu zangu. Hizi nchi za Afrika, kwanza cha kwanza, askari hawana elimu yoyote kuhusu mambo ya maandamano. Askari yoyote ni kama mbwa tu, akiamrishwa na bwana wake kamata ule atakamata. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kwamba yani hawana elimu ya maandamano, hawana elimu ya nini maana ya maandamano. Kwa hiyo wao wakiamrishwa tufanya hivyo wanafanya hivyo, na ndio maana unakuta wenzetu kama nchi zilizoendelea Ulaya, Middle East, wengi ni wastaarabu. Kuanzia nilikuwa naangalia video moja nafikiri India ile, waandamanaji wanaenda kuwapiga watu wa maaskari walikuwa wameinamisha tu hivi zile gadi zao tu. Kwa hiyo jinsi gani wenzetu wanavyojua nini maana ya raia na thamani ya raia, kwa sababu wao ndio mabosi zetu na wanatulipa mishahara. Kwa hiyo ndugu zangu, kiafrika, Afrika hamna maandamano ya amani hata siku moja. Afrika maandamano yake ni mchaka mchaka, na ukitaka kufikisha ujumbe lazima mfanye matukio yanaweza kuwafanya kwa hiyo ujumbe utafika na utasikika, lakini sio kama Tusiongopeane kwamba kusema sisi kuna maandamano ya amani. Kwa hiyo mimi nimemsikiliza sana Mkenya. Kwa mfano nchi kama Kenya, Kenya walipata uhuru wao wa kwanza kwa kumwaga damu, lakini wakaja kupata uhuru wao wa pili mwaka 2007, 2008. Damu zilizomwagika ndo Kenya ilikuja kubadilisha katiba, na mpaka leo hii kuna utawala wa sheria na watu wanaheshimiana na kila kitu kinaenda sawa Kenya. Kwa hiyo kama alivyosema, yani sio tunataka mabadiliko afu tukaa tunakaa nyuma nyuma tunaogopa. Hakuna, lazima watu tutakufa kwa ajili ya taifa ili kupata mabadiliko, kwa sababu hawa ni watu ambao waliweka mizizi muda mrefu sana na kiufupi wamefanya ufisadi wa kutosha na wana mali nyingi sana, ni matajiri kiufupi. Kwa hiyo lazima tukitaka kuwang'oa, lazima na sisi lazima tutapoteza maisha au lazima na wao watapoteza. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa Watanzania kuamka, kuhakikisha jinsi gani taifa linapiganiwa, na hakuna muda mwingine, muda ni sasa. Muda ni sasa, kwa sababu sasa hivi wao wenyewe wameshachanganyikiwa, na ndio maana hata wenyewe wanaona kabisa kweli watu tena wameamka, na sasa hivi kuwatawala itakuwa ni shida. Kwa mfano kama tarehe 9 Watanzania acheneni na maneno yao wapinga maandamano wanasema kwamba tulifeli. Hakuna, tulifanikiwa kwa sababu watu tulinunua mafriji, watu tulinunua mavitu kuweka ndani, watu tarehe 9 wakakaa ndani, hakuna mfanyabiashara aliyetoka, hakuna mwananchi aliyetoka, hakuna pesa serikali waliingiza, hakuna like. Kwa hiyo ile ni mojawapo ya kuparalyze serikali. Kwa hiyo tulifanikiwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza ndugu zangu, tuache uoga, kwa sababu hata wale waliokufa wangekuwa waoga leo hii wasingekufa kwa ajili ya kupigania Tanzania. Lakini wengine kuna video moja nimeangalia, mama mmoja huko Mwanza anamwambia wewe ni Muislamu na katika Uislamu kupigania dini ukifa unakufa shahidi. Maana yake nini? Kwa sisi Waislamu tunaamini mtu akifa shahidi kwa ajili ya kupigania dini yake, na maana wanaenda peponi moja kwa moja. Lakini yule mama kwa ujasiri alimwambia, wewe umepigania dini yako, basi umekufa shahidi, utakwenda peponi. Anamwambia kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo jinsi gani unaona Watanzania watu wana ujasiri, na mama kama yule nilimwangalia anatoa maneno kama yale, kwa kweli nilitoa mchozi kusema kweli. Nikaona kweli Watanzania watu wengi wanachukizwa na kinachoendelea, lakini kweli kuna watu ni wazalendo wa kweli na wanajitolea kwa hali na mali. Kwa hiyo ndugu zangu, tuondoe kwanza propaganda, maana watu wasema wamekuja na propaganda nyingi sana, na hizi ndo zinaweza zikatufanya zile zikatutoa kwenye reli. Wao wanachofanya sasa hivi kutumia pesa nyingi kuwapa vijana, kuwapa baadhi ya watu, kushusha hizi live, kuingia kuongea mambo yao ambayo sijui kataa maandamano, sijui mitano tena, yani hivyo vitu vyote wanatumia pesa nyingi. Yani ndio ujue kama viongozi wa Afrika wengi akili zao sijui zina nini, kwa sababu bora hizo pesa uwaletee, kwa sababu ukiwaletea watu maendeleo watu watakuona na watakuchagua. Leo hii kuna vijana wengi wana graduate, hamna kazi, hamna nini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache kulalamika, muda ni sasa, usisubiri baadaye, muda ni sasa kuhakikisha tunatoka kwa namba. Maandamano yote yalofanikiwa duniani watu waliamua kutoka kwa namba, walitoka kwa namba na kweli wamefanikiwa. Leo ukiangalia Nepal, hata hawa watu wanapiga piga kelele siku choma choma vitu, hebu kaangalia Nepal kule watu ndo walichoma. Hapa Tanzania kijachomwa kitu kama vile ni lasha lasha, nendeni kule mkaangalie, sababu hapa watu kama yani watu kwa nani, lakini nenda kaangalia Nepal, nenda kaangalia Madagascar. Hivyo ndo sehemu ambazo mtajua. Kwa hiyo hizi ni propaganda tu, alafu nakaa na viongozi ambao wanaanza kuongelea mali lakini hawaongelei watu kupotea, kwa sababu hamna kitu muhimu kama rasilimali watu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muda ndo sasa, hakuna cha kusubiri, kuhakikisha tunapambana. Hata wale wenzetu waliotangulia wanasema kweli huko tumewacha watu, nao watapambana kwa ajili ya taifa. Na sikilizeni kauli za Mkenya alichokisema, hii ni vita. Kwa hiyo hata watakaoondoka, tutakaokufa watasema tumelipigania taifa, na watakaobaki kama watatunufaika kupata uhuru, basi watawakumbuka wale ambao walioondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, sio muda wa kulala, muda ni sasa, tarehe 24, tarehe 25, tuhakikishe jinsi gani tunatoka kwa wingi Kutoka kwa wingi ndo kufanikisha hili jambo. Maandamano yote yamefanikiwa ni namba, na namba inaweza kufanikisha. Yaani namba ikiwa kubwa basi hata saa 11 jioni haifiki. Utashangaa watu wanasherehekea. Lakini sasa hivi ndugu zangu, hatupo huru, watu kila siku wanatekwa. Leo si mdogo wake Trump ametekwa, sijui watu wanatekwa kimya kimya. Na fikirieni hao wanaotekwa kama wengi wanaotangaza Chadema ndio wenye majina. Haya sasa fikirieni kama mimi sina jina, kama wewe una jina inakuwaje? Ndio ukipotezwa, ukitekwa moja kwa moja ndio unaenda kupotezwa. Sasa tunakwenda kwenye nchi gani? Kwa nini hutaki kuruhusu watu waongee, watoe mawazo yao? Wewe kama unaweza kujibu hoja, jibu hoja, lakini sio kupoteza watu. Kwa hiyo ndugu zangu, na tukikaa kimya sasa ndio tutaendelea kupotezwa kama kuku. Kama kuku. Kama kuku. Sasa hivi dunia yote inatuangalia sisi tunafanya nini wa Tanzania. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kufia. Hakuna chochote kitakuja kutokea. Kama kufa utakufa. Sisi kuna aya inasema kun man alaya fan. Kila kitu kitaondoka, atabakia Mola mwenyewe tu peke yake. Kwa hiyo hakuna mtu kufanya sijui nini, tunaogopa sijui nini, hakuna. Haya maisha ni mapito tu. Uende kuandamana utakufa, usiende kuandamana utakufa. Kwa hiyo ndugu zangu, cha msingi kuhakikisha tulichokianza lazima tukimalize. Tusikae kimya, wajinga watatucheka mpaka basi. Kwa hiyo mimi ni hayo, tunashukuru sana Her Majesty. Kama nitapata nafasi baadaye ya kunani nitachangia tena. Asanteni sana.
Hey, asante Zaid Al-Turki, asante sana kwa mchango wako. Kweli jamani, tutoke kwa wingi, tutokeni kwa wingi sana jamani, tutokeni kwa wingi. Kenya hapa katupa, yani katuchamba yani, na kila anachosema Mkenya kilikuwa cha ukweli kabisa. Ndio maana mimi nikamwacha, kwa sababu wakati mwingine lazima tu face ukweli, lazima tu face ukweli. Alafu wakati mwingine ni lazima tusikie sauti kutoka sehemu nyingine jirani, sio kila siku sisi wenyewe kwa sisi tu tunaambiana.
Hiyo ni nzuri na Majesty, samani kidogo, na ukitaka kuamini, Wakenya wameumia kuliko Watanzania.
Yeah.
Chukua hiyo nakupa. Yaani kwa kile kilichotokea tarehe 29 Wakenya ndio wameumia zaidi kuliko hata hawa mazwazo wanaosema sijui mitano tena au sijui kataa maandamano. Yaani hawa wanafurahia, lakini ndugu zetu wa Kenya alafu ndo walisimama na sisi wakati sisi tupo gizani.
Imagine.
Wakenya ndo waliamua kusimama na sisi, kuhifadhi video, kuposti dunia ione nini kinaendelea Tanzania. Kwa hiyo Wakenya kwetu sisi ni zaidi ya ndugu, yani asikwambie mtu. Alafu sisi na Kenya ni ndugu kwa sababu gani? Hata huo mpaka unaosema labda wa Holoholo, wale Wadigo pale, Wadigo wamepakana. Kwa hiyo yani mipaka ni kama vile wale wameweka tu. Kwa hiyo ukichukua mipaka ya Holoholo, ukichukua mipaka kule Tanga, kule Tarakea, yani ni wale wale watu Wachaga na wa huku wa huku. Ukiangalia sisi kule kwa Wajaluo Mara, kwa hiyo ni ndugu, ila mipaka tu ndio kama vile imetutenganisha, lakini hawa ni ndugu. Alafu ndo mimi nakwambia ukweli, amini maneno yangu, Wakenya ndo wameumia zaidi kwa kilichotokea tarehe 29 kuliko hata sisi wenyewe wa Tanzania.
Da,
Ndo ujue kama hii nchi ina watu vilaza wengi sana, hususa hawa wenzetu UVCCM na wengine pumbavu kabisa.
da, yani kweli kweli kabisa. Hebu just imagine, yani mi nashindwa hata kusema kweli, wameumia sana, wameumia kuliko mayuvi CCM, kuliko baadhi ya wale sijui wanasema wangazija wanaotucheka kila siku kwamba tumedeserve kuuawa. Kwa kweli nyinyi wa Kenya tunawapenda sana na tunashukuru na asante kuambia ukweli. Na hii inakuja tu propaganda, wanataka kututenganisha pia kwa ujirani wa nchi jirani. Oh, Wakenya sijui wanawachocheeni bla bla bla, kama wanavyosema na watu wa nje sijui wanawachocheeni. Hiyo tu kutaka kututenganisha. Lakini mimi nashukuru sana sana sana, Wakenya hawasikilizi, ni watu wenye msimamo, kaka Zaid.
Majesti, narudia tena, unavyoona hapa sasa hivi kuna watu wengi wa Tanzania wanaishi uhamishoni Kenya na wamepokelewa kama ndugu. Yaani huwezi kuamini, Kenya ndo limekuwa taifa mkombozi kwa hii East Africa.
Wow.
Kwa hiyo hata mimi akiongea mtu kuhusu Kenya naweza nikamclash au nikampiga hata kikofi makofi. Yaani Kenya Kenya tunaweza tukasema ndo kama vile Ulaya ya Afrika, yaani ndo nchi ambayo ina demokrasia na watu wengi sasa hivi wamepewa hifadhi Kenya. Watanzania wengi sasa hivi unaweza kusema hata 2,000 au na zaidi wamehifadhiwa Kenya. Kwa hiyo ni nchi ambayo demokrasia wenzetu iko juu na wanatuthamini, na hamna Mtanzania anaweza kuchomwa Kenya kusema huyu Mtanzania sijui fulani kama hata wanaharakati wengi wa Tanzania wote wapo Kenya. Siwezi kuwataja hapa, lakini mimi ndo nakwambia wewe chukua hiyo. Wanaharakati wote hata wa haki za binadamu wengi wako Kenya, wamehifadhiwa na wanaona kama ndugu zao. Na ukitaka kuamini tukio la Maria Sarungi lililotokea, kama lingekuwa hapa tayari yameisha, lakini angalia Wakenya walipoanza kuposti, walipoanza kupambana kuwasha magari yao kuhakikisha watu tunawakamata, wenyewe walimwachia. Kwa hiyo Kenya ni zaidi ya Tanzania. Tunawashukuru sana Wakenya, ndugu zetu, wanatusaidia sana na waendelee kutupigania hivyo hivyo sana.
Kweli tunawashukuru sana toa kina Lari wale, kweli kabisa jamani wa Kenya, kusema za kweli, tuchukue dakika moja kwa kweli tuwapigie kinanda hata kama hawapo wote hapa. Ya tuna
Majirani zetu tunawapenda zaidi ya wao wanavyofikiria, tunawapenda sana.
na wasituache, tuendelee tu kushikamana jamani. Da, asante sana. Hii inatoa motivation kubwa sana kwa namna moja au nyingine ya na
Jamani, mmenisahau, mmenisahau.
Freedom, okay, karibu karibu. Samahani, karibu sana, asante kwa uvumilivu pia.
Nashukuru jamani. Sasa jamani, kwanza nahisi tuko salama kwa kuwa tuko hapa sisi wote ndugu. Mimi ninachotaka kuongea jamani, cha kwanza yani mimi mpaka sasa hivi toka tarehe 29 nikikaa mwenyewe nalia, nikikaa mwenyewe nalia kwanza, yani kwanza Watanzania tumekosa neno uzalendo hatuna, tumekosa huruma, upendo hakuna, umekosekana kwa sababu tungekuwa na upendo kabisa kwa yani mimi nilikuwa sehemu ya Kimara siku ya maandamano, niliruka maiti za ndugu zangu, nimewafunika kibao kwa apigwa risasi. Mi yani cha kwanza mi haifika sehemu nikiona maiti mi yani mi naumia, nasema kwamba mimi naishi kufanya nini sasa? Yani kama mwenzangu kafa, huyu hapa nimemfunika, mimi naishi iweje? Tumekuja kwenye lengo moja, mwenzangu kafa, mimi naishi ili tungekuwa na upendo, tungekuwa yani kuanzia tarehe 29 tungekuwa na mapanga, yani kuanzia 29 kungekuwa na vita mpaka leo, yani vita tu kwamba tufe sisi, tukiisha sisi sawa, tukiwamaliza polisi sawa, kwamba tumeshinda, tukimalizwa sisi tumeshinda. Lakini Watanzania tumeona tumerelax kabisa. Sasa hivi tunakaa mtandaoni tunamjadili Diamond, sijui kaenda Masaki, wale watu wamempokea wanapiga. Tumesahau kabisa, yani mtu kabisa amekufa leo, yani unajifanya kusahau, unaenda kumsupport Diamond. Ila kwa kweli mimi mpaka sasa hivi nipo nalia. Tarehe 9 mimi niko chini, yani morali iko juu. Ukimwambia mtu anakwambia maandamano mi ananihusu nini? Lakini sawa, nilitoka nikatoka nikatembea barabarani, wanajeshi wakanikamata wakanirukisha rukisha kichura, nikamwambia jamani, mimi mwenyewe yani kilichonisaidia, kuna rafiki yangu mmoja hapo mjeshi, nikampigia simu akanisaidia, bana mwachieni huyo, kwa tulikuwa naye JKT sehemu fulani. Mimi ninachoendelea kuumia mpaka leo hivi, yani tumekaa kabisa, tuna relax, tunakula, tunashiba, tunaenda tunaagiza chips, tunaagiza na soda, tunakunywa. Mimi kuna siku moja nani, yani napita maaskari sehemu fulani nilipokuwa, nikapata hasira, nilibeba jiwe nikalirusha kule, nilipiga sijui kama ni nani, nikaishia kwenye kichochoro, nikasema tungepata vijana hata ningepata vijana hata 10, yani kwenye eneo langu 10, yani eneo langu nikikuwa sasa hivi linajulikana kwamba sehemu fulani polisi kupita ni marufuku, lakini wale tumekaa kabisa, yani ndugu zetu tumewazika, tumekaa kabisa, yani kwa kweli, yani mimi mpaka nalia siku hizi silali mimi usiku, nikiamka nikikaa naota maiti za ndugu zangu zile zile naziota, naamka nakaa sometimes, yani napata kwamba yani tunapata wapi nguvu za kutulia kuongea tu bana, Vipi tuanzishe taharuki? Kimya kimya. Jamani, hivi sisi ni watu yani kuku tu, kwamba ni kuku basi imechinjwa kuku wengi tunaendelea kuishi wengine. Tungekuwa tunapendana na uzalendo. Mimi hata kama sio ndugu yangu kwamba yani sio ndugu, neno tu kwamba Mtanzania mwenzangu, maana yake ni ndugu yangu, yani ndugu yangu wa damu. Mimi niwafunika watu wengi, nimewafunika watu wengi, wamepigwa risasi, wameuawa. Eti, leo hii watu tunaenda kabisa, tunakaa tunaanza kupanga bana tarehe fulani, yani pale maana yake ni vita kwamba wanajeshi wenzetu waliuawa, tunaendelea kupambana. Yani maana yake tungeanzia tarehe 29 mpaka leo hivi ingekuwa na vita kwamba tumeisha sisi, tumeisha, tumeshinda wao, tumewamaliza wao, tumeshinda sisi. Lakini tunakaa tu tunapanga, yani mimi nakuja kwenye live hapa mpaka nachoka kila siku nakuja nasikiliza naangalia watu tunapanga tu tunaongea tu maneno, vitendo hakuna. Jamani, kweli kweli kabisa sisi kwamba yani Mtanzania mwenzako kafa kabisa, alafu kuja na tufanyeni kitu. Yani yeye hapa ashakuwa vita, ashakuwa yani hajawahi kupata nchi kwa yani uhuru haupatikani bure, unapatikana kwa jasho na damu. Ongeza unakwambia success we need pain, yani tunahitaji maumivu ili tufanyeje, tufanikiwe. Lakini watu tumeirelax kabisa. Sasa hivi tumekuwa tu tunapanga D25, D9, D ngapi, yani hatakiwa yani kama ni kesho yani watu waanze kupata taabu, kama ni polisi ni kupata taabu yani, pote ukiwaona mawe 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 mawe, yani ni kukimbizana hivi. Lakini jamani, tunakaa tu tuna relax. Aya, mimi naumia kwa kweli, mimi na uzalendo, yani sisi wazazi wetu, na mimi babangu namwambia kila siku, baba, mlikosea sana nyie, yani kutofundisha uzalendo sisi mlifanya makosa na mlaumu kila siku tukianza kula tuna mlaumu mzee wangu, yani mlifanya makosa kutokutufundisha uzalendo. Yani sisi maana yake uzalendo ni ule upendo, kupenda kitu. Tumeshindwa kupendana hata wenyewe, tumeshindwa kupendana na yani tumekuwa machawa wengi, tumekuwa machawa tu, machawa yani kila mtu ni chawa, anayeamka ni chawa, nani chawa. Natakiwa tupendane. Uzalendo ni kupendana, kwamba mwenzangu kafa, yeye kafa kwenye nini mimi naenda kuchukua nafasi yake, naenda kulipa. Lakini tunaendelea kupiga story, lakini kuna watu ambao tunaumia, yani tunaumia, tupo tunaumia kabisa. Yani mimi niko tayari hata kesho kwamba jamani, kesho tuanzeni. Mimi hata nakaa mbele jamani, mimi ndo nitakaa mbele, wa kwanza kufa ni mimi. Ni hivyo tu, nimemaliza. Yani nina hasira bado, yani mimi natoka nikikumbuka mili ile napata hasira, napata hasira. Lakini tunakaa tu tunajadili D9, D29, D20 ngapi, tarehe 19 nini, hashakuwa vita, tuingieni kivita kweli kweli. Nimemaliza.
Kaka Freedom Fight, mimi nimekuelewa sana, nimekuelewa sana yani kwa jinsi unavyoongea sauti, yani nimekuelewa kwa namna moja au nyingine, na najua unapitia mengi kuliko, yani una trauma na kama sisi hapa, yani ni sawa sawa na wengi wetu ambao tunapitia hizi trauma. Just imagine mtu ukiona tu zile video maiti zilivyouawa kwenye simu tu hivi, yani mtu unakuwa unapata trauma, wengine tunapata mpaka ma depression pills ile kusudi tu tuwe calm, yani tuwe kawaida. Yani sipati picha kwa wewe ambaye uliokuwepo pale umefunika miili ya watu wengi kama hivyo. Kwa mimi nakuelewa sana kakangu, jinsi unavyojifeel, na ninaelewa kwa namna moja au nyingine uko disappointed na sisi hapa ndugu zako wengi wa Tanzania, ninakuelewa vile vile, lakini mimi tu napenda nikupe moyo kakaangu, na tujipe moyo sisi wenyewe kiujumla. Tumefanya vizuri kakaangu, na tutashinda. Tumeshafanya vizuri sana. Mimi naweza kusema kwamba haya maandamano ni kama vile mtoto.
Mtoto, yani mtoto anapoanza kujifunza kivipi? Kwa sababu kama tunavyojua kakangu, tunavyojua nchi yetu haijawahi kutokea haya maandamano makubwa kama yafanyika Mei 29. Umeshaona eh? Tulifanya kwa kiwango kikubwa na tulishashinda. Mimi kila siku nasema, yani tulishashinda. Waliokuja kuharibu amani ni wale waliokuja kutuua sisi. Umeshaona, walitudhulumu nafsi zetu, wakatudhulumu miili ya ndugu zetu, wakaiharibu, wakaiharibu, wakaiharibu na wakaiiba. Umeona? Maandamano haya yalikuwa kama mtoto vile anapoanza kufanya nini, kutembea, kukaa chini, yani stage by stage. Umeona, mtoto pale anajifunza kukaa, mtoto pale anajifunza kutambaa, mtoto pale anajifunza kusimama, kutembea mpaka kukimbia. Hivyo basi ndio maana bahati nzuri tumeita ya maandamano na maandamano endelevu. Tulifanya vizuri sana. Mimi naweza kusema hata hatujakaa kama mtoto anapoanza kukaa, tulitambaa moja kwa moja naniliu hiyo Mei 29. Tulifanya vizuri kabisa kabisa na tulishinda. Yaani waliotudhulumu ni wale tu. Alafu tena kitu kingine kakaangu, tusikate tamaa. Umeshaona, tusikate tamaa, tuseme tunapanga tu, tunapanga. Sisi tunafanya vizuri, tunajipanga kwa sababu wale watu wana masilaha. Hatuwezi kutoka tu na mawe. Na hivi tunavyojipanga, Mwenyezi Mungu anatusikia kilio chetu, kwa sababu anajua ndani yetu sisi tuna nia ya dhati, tuna nia ya dhati na hatutaki kuwa disappoint ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Lakini hawa watu tunaosema kama ni vita, ni vita kweli. Wanatangaza vita na sisi tunadai haki, wao wanatangaza vita, wanatangaza vita, wanatubinya kwa kila namna. Tarehe 9 wala hatujashinda kakangu, hatujashindwa. Tarehe 9 tumeshinda kwa kishindo kikubwa. Kama tulivyosema, hii polarization tuliweza kupolarize kwa kiwango kikubwa, hata kama kwa namna moja au nyingine wanasema wamedubinya, tumekuwa ndani na tuliogopa kwa namna moja, kwa sababu tulibinywa kuletewa makomando katikati ya miji, ambapo makomando wanatakiwa wakae katika mipaka ya nchi kulinda nchi, lakini tuliletewa Gen Z, kwa Gen Z ambao walikuwa wanavaa, walikuwa wana yeboyebo na short pants na wengine hawana hata shati, hatuna hata mashati, tumeletewa makomando. Hata ukiangalia ile mijitu inatisha, yaani utasema inaenda kwenye vita vya tatu vya dunia. Tungesema tumefanya pia polarization nyingine nzuri sana, ni nzuri kubwa, kwa sababu tuliweza kuparalyze uchumi wa nchi, kwa sababu wamefilisika kwa namna moja au nyingine. Maaskari wao makomando walilipwa pesa, uchumi wa nchi umedidimia na hawawezi kuwalipa pesa kama yani mara kwa mara kila siku, kwa sababu maandamano yetu si endelevu. Kaka, mimi nakuomba sana, tusitie unyonge tena, tusimame kwa pamoja na sauti zetu Mungu anatuzisi. Naomba onge mtu mwingine. Osh.
Jamani, habari zenu? Natumaini mko poa. Napenda nishukuru kwanza kila mmoja ambaye amejitolea muda wake kukaa hapa na kuongea. Najua pointi zetu sote ni za maana, na sisi wote kama Watanzania tuna nia ya kukomboa Tanzania na tuna nia ya kuona Tanzania yetu inafika mahala pema. Kwanza leo nataka kwanza nianze na kusikitika. Leo nimepata nafasi ya kuingia kwenye live ya Bunge la Ulaya. Nilipofika kwenye live kama kaka Sama alivyosema pale, tunapiga nondo zetu. Cha ajabu nikaanza nikapiga nondo zangu kueleza kwamba peji za activist Tanzania zinafungwa, watu wanakuwa charge of treason, watu familia zao wamepotea na miili hawajapata. Nikashangaa Tanzania kuja wengi kwanza kunishambulia na kunitukana. Na uzuri nikasema hawa sina muda leo wa kuwajibu, ila nachotaka nifanye jukumu langu na wajibu wangu kama Mtanzania kuipambania nchi yangu ya Tanzania. Nachotaka kumwambia Watanzania ndugu zangu, Tanzania sio mali ya familia ya mtu. Tanzania sio kwamba ni nyumba ya mtu ambaye anaamka kujimilikisha. Tanzania ni mali ya kila Mtanzania. Najua ndio Watanzania wote hatuwezi kuwa equal, lakini kuna vitu kama Watanzania lazima tuvipate. Hebu angalieni leo tunafika Tanzania hatuna maji baada ya miaka 65 ya uhuru. Hatuna maji leo, tunalia swala la maji. Kweli Tanzania leo bado mtoto wa Kitanzania anashindwa kupata elimu bora kwa sababu alikosa 1200. Tanzania kama Mtanzania anashindwa kupata afya na huduma bora ya afya. Wazazi wanashindwa kujifungua. Ukienda makliniki unanyimwa haki yako. Lakini watu wanataka tukae kimya. Je, tunapambania nini? Mimi utaniambia leo niseme nimtukane Samia na what am I gaining? Kama Samia yeye alitaka kupigania hiki nafasi, alijua kwamba angeweza kutumikia nafasi ya urahisi kwa tumikia Samia, siwezi kumuomba, nitamtolea amri. Kwa nini ulitaka hii nafasi na umeshindwa kutumia? Kama huwezi shuka, shuka, achia watu wengine. Lakini leo hii Watanzania wanakuwa mstari wa mbele kuwadidimiza Watanzania wenzao. Labda kwanza niwaambie nyinyi UVCCM. Juzi nilipata pia nafasi ya kuingia kwenye live yao, nikasema hawa watu wanapenda kubishana kwa hoja. Nikawapa hoja. Nikamwambia nyinyi mnasimamia, mnaingia kwa sababu wengi waliingia kwenye live kumshukuru, we thank you Mama Samia, thank you for what you are doing in Tanzania, there is peace. Nikashangaa hawa makengo wanasema there is peace. Peace ipi? Peace ipi? Watu wamekuwa charge of treason. Watu wanalala magerezani kule hawana msaada kwa sababu kuna mtu fulani sehemu fulani ana cheo. Mambo haya wakati wa Magufuli tuliyasahau. Ndio tunaweza kasema tunamkumbuka mtu alikuwa na ubaya wake, lazima let us give Magufuli his credit. Kuna muda tulifika Tanzania tukasahau ile kitu, unasema unanijua mimi ni nani? Na mtu atakufanya kitu anachukua accountability. Leo hii watu wanashindwa kuchukuliwa accountability kwa sababu kuna mtu ana cheo sehemu fulani atampigia mtu fulani. Ukiwa maskini Tanzania, yani huheshimiwi. Tanzania siku hizi ukiwa umeelimika unaonekana una makosa, yani wewe ni mgaidi unataka kupindua nchi. Ila ukiwa mpumbavu wanakupigia makofi. Ndio hawa UVCCM. Nikawauliza nyinyi ambao mnasema Tanzania ni bora ina amani, sisi tunataka maji yako wapi? Sio kwamba ni sisi wachache tunakuwa affected, na nyinyi mnakuwa affected, yako wapi? Elimu bora iko wapi? Huduma ya afya bora iko wapi? Leo hii ukiniambia Mtanzania mwenye hali duni anashindwa kuenda kutibiwa kufanyiwa dialysis pale kwa sababu hana pesa. Ukiwa una bima ya afya bado unakuwa charged kwenye Tanzania yetu. Bado mtoto anafundishwa elimu ambayo baadaye akiweza hawezi kujisaidia chochote kwenye Tanzania yetu. Nini maana ya kuwa na elimu Tanzania? Nini maana ya kuwa na viongozi Tanzania? Wewe unataka nondo za maandamano. Ukinikwambia haya leo tunaenda, unaenda kupigania nini nikikuuliza? Watanzania tunajifunza kudai kilicho chetu. Tunataka amani yetu, tunataka Tanzania yetu. Leo hii nataka kwenda kupigania Tanzania, naipigania nini? Maji yako wapi? Nyinyi viongozi mnaenda mnatunyonya sisi wa Tanzania hadi maskini kidogo mlichonacho mnawachukulia. Kuna leo mtu anahangaika juani mnasema wafanye kazi. Kuna mtu kiongozi akasema wao wa Tanzania mjiajiri, mjiajiri zipi? Basi fungueni fursa za biashara kwa vijana, wapeni mikopo ambao wanajua kijana anaweza kajikizi hapa na hapa. Basi ukimpa mkopo mshushie kodi, bado mnawachaji hawa vijana na kodi. Kama mtaki tu wajambazi na wahalifu, mnataka tuwe nini sisi? Hapa tuje kupiga kelele ili sisi tushibe. There's nothing we are gaining. Ni upendo wa nchi yetu na uchungu wa nchi yetu. Sisi wote ni wazalendo, ndio maana tunasimama tunapiga kelele asubuhi, mchana, jioni. Tunaomba nyinyi viongozi haramu, viongozi kitimoto, mmeshindwa kufanya kazi Tanzania, tokeni, achieni nchi yetu tuendeshe na wale watu ambao wanataka kuendesha nchi. Hatutaki watu, hatutaki viongozi, tunataka watu ambao wanataka kuenda kuongoza nchi kwa upendo, kuiangalia Tanzania, sio kwamba kuangalia matumbo yao kwanza. Leo hii hatutaweza kupiga makelele kama tungekuwa tuna maji, tuna elimu bora. Watu wanasema oh, tarehe 9 mlishindwa kutoka. Hivi ni sisi wenyewe tulikuwa affected na nyinyi pia mkawa affected, mmefungia ndani. Tungesema tuseme hiyo tarehe 9, tarehe 10 mpaka leo hii. Wangapi wangekufa njaa? Wangapi wangekufa njaa? Wangapi wengine hawana hata hiyo hela ya kusema kutoka nje? Na leo kuna mtu bado anasema Tanzania kuna amani ipi? Tanzania ukisema ukweli unaonekana wewe ndio mhalifu, lakini wahalifu wanaonekana wako right. Ndio maana tunadai katiba, tunataka katiba ambayo haitamlinda mhalifu. Haitamlinda mhalifu yoyote. Sasa hivi wanataka kutuchezea kiini macho. Wanataka kutufanyia kabisa viini macho ili tuwe tutulie, tusahau zile damu. Tanzania, let us not heal from this. Yale sio mende ambazo zilipuliziwa dawa zikaanguka chini, yale ni maisha ya vijana.
Kuna viongozi, kuna mtu pale alikuwa anatakiwa haje kuwa rais wa Tanzania, ameondolewa maisha yake. Kuna ule binti ambaye ameinspire watu kwamba hata mwanamke unaweza akafanya kazi ya utrekta, unaweza kaendesha gari ya kutoka masafa marefu, wakasitisha maisha yake. Je, leo hii mnataka tukae kimya? Tanzania tusisahau maisha ya hawa vijana, tusisahau maisha ya wale watoto ambao hawajazaliwa walipigwa risasi, tusisahau ndugu zetu ambao waliotoka nje kupaza sauti zetu. Hata nyinyi UVCCM, kuna ndugu zenu pia walipigwa risasi ambao walikuwa ndani. Sio sisi peke yetu ambao tupo affected, na nyinyi pia mtakuwa affected. Mkiona kwamba tunapambania, tunapigia kelele, hatupigii matumbo yetu sisi, wengine hatupati hata 100, lakini kwa sababu tunapenda nchi yetu, tunataka kuona nchi yetu inaenda mbali, tunatekwa kama kuku. Siku hizi maisha yani siku hizi tunataka kuona maisha kuteka ni kawaida. Ukisikia mtu katekwa unasema ah, fulani katekwa. Tumefika lini huku? Tumefika lini kuteka kunaanza kuona kama tu umenyakuliwa na mwewe? Ni maisha ya watu tunapoteza, ni viongozi wajao tunawapoteza, ni watu wa thamani tunawapoteza. Tusisahau Polepole ambaye alikuwa balozi, ambaye alikuwa analipwa hela nyingi, ambaye angeweza kukaa kimya. Lakini wale watu walisimama front kutuonesha Watanzania jinsi gani nchi yetu ina mali, rasilimali za kututibu, za kutuendesha sisi Watanzania. Lakini kuna watu bado they are very comfortable kwa sababu ya jina wanataka kupata. Hatutafuti jina hapa sisi wengine. Tunapigania Tanzania kwa sababu tumepewa dhamana na Mungu kuzaliwa Tanzania. Angalieni Rwanda. Rwanda baada ya genocide imetokea, Warwanda wanatumia chochote kinacho, yani sijui nisemeje, wanatumia hadi akili yao ya mwisho kulinda amani kwenye ile nchi. Ndivyo sisi wa Tanzania tunatakiwa tufanye. Tuwe na uzalendo, tupende nchi yetu. Tanzania sio ya Samia, sio ya Abduli, sio ya Jakaya. Jakaya naye alikuwepo, hatapita, Tanzania itabaki. Na sisi tutapita, Tanzania itabaki. Je, watoto wetu tutaacha nini? Basi sisi vijana ambao tupo leo tuwafundishe watoto wetu kuipenda Tanzania. Tuambie kama usipolinda nchi yako, mtu mwingine hatakuja kukulindia. Tanzania ni nyumba yetu. Kama huna mamlaka na nyumba yako, kuna mtu mwingine atakuja mwizi akaingia na utamuona naiba, ukamwacha aondoke na mali yako. Lazima usimame upinge pale, uambie hapana, umpige mwizi, umshushe mwizi. Kwa nini uchukue kitu ambacho cha kwangu? Tanzania ni yetu sote, sio mali ya mtu, sio mali ya familia hii. Watu wafanye mazingaombo, mkaona China kule watoto wadogo wanafanya simu, sio mazingaombo yale, kwa sababu waliweka mfumo. Tanzania tunaweza kaweka mfumo kusema mtoto wa kiwango fulani hata akiacha shule ukimaliza form 4 unaweza kajiajiri, lakini siku hizi hata ukimaliza form 4 yani wewe ni useless tu, ni useless, haufai kwa chochote. Let us stand with Tanzania. Leo tunasimama, tunaona ndugu zetu Waganda pia wanasimama. Afrika tunafika mahali ni muda wa liberation. Afrika yetu inatakiwa kutoa viongozi wote takataka wachafu. Na Watanzania tusikae kimya. Sio tukukaa kimya tu kwa maneno na kwa maombi na kwa vitendo. Tumuombe Mungu, tufanye na vitendo pia. Kumwambia Mungu, hawa watu hatuwataki. Watu ambao tuliwapa dhamana watuongoze wanaanza kutupiga. Polisi leo unanyanyua risasi kumuua ndugu yako kwa shilingi ngapi? 700,000. Upewe hata sehemu nzuri. Unataka kumlinda Abduli mwizi anakimbiza mali za Kitanzania, lakini wewe unalala ni hali mbaya. Mtoto wako anapewa elimu mbaya. Abduli, kwa nini watoto wake wasome nje? Kwa nini watoto wa Mombo wasome nje? Kwa nini na wewe usiendeshe Rolls Royce? Ndio tunachopigania Tanzania. Hatutaki kuanza kusema maisha miaka 10 ijayo Tanzania bado inalia maji. Tanzania bado inalia huduma ya afya. Wale ndugu zetu tuliwapoteza tusiwaache hivi, tutakuwa tumewakosea. Watanzania tusimame kwa pamoja, tupambane, tuliokoe taifa letu. Kesho na kesho kutwa tutacheka tukiangalia Tanzania yetu ipo ni bora. Amani imeenda wapi? Kuna nyimbo ilikuwa iliimbwaga wakati Magufuli bado ni rais. Sikumbuki ilikuwa iliimbwaga ni siku gani, nakumbuka ilikuwa ni wakati wa uzinduzi wa kitu. Nyimbo inaimba, cheza na kitu kingine usicheze na amani, kwa sababu amani ikiondoka kurudisha inakuwa ni ngumu sana. Kama nyinyi mnakumbuka, mnaweza kukumbuka. Magufuli alisimama aliwapongeza wale watu, na leo naelewa nini maana ile nyimbo, japokuwa iliimbwa kama miaka Kama miaka 5 kama sikosei iliyopita. Leo naangalia kweli tumecheza na amani imeondoka, alafu people they are preaching what is not there. They are preaching us water while they are drinking wine. Kwa nini wasi preach water wakanywa water? Kama wana preach wine wafanye wine. Tunataka tuone maendeleo, keki ya taifa tule kila Mtanzania. Tanzania leo inaweza kasema mtoto analipwa kuanzia anazaliwa hadi miaka 18. Tanzania is very capable. Waafrika sisi we are very capable kufanya vitu vya yani very wonderful, kwa sababu tuna viongozi wa binafsi wezi ambao wanajiangalia matakwa yao kwanza. Yani viongozi wetu na sisi wa Tanzania tukiacha umimi tutafika mbali. Wa Afrika tukiacha umimi tutafika mbali. Tuipende nchi yetu Tanzania. Naweza kuwa kuna mtu mwingine upo comfortable kwa sababu umepata leo hela ya kwenda kula kidimbwi, lakini kuna wenzio huko wapo hali duni kijijini kule. Ukienda madhanani watu wanakufa mabarabarani kwa sababu ya barabara mbovu. Juzi unaona barabara ambayo imemaliziwa hapa Oktoba, leo hii unaenda kuangalia ile barabara imeshapata mabonde mabonde kwa sababu wametumia pesa kuchakachua kutufanyia barabara mbovu, ili mvua zikinyesha barabara ziharibike, tuanze tena, tunarudi upya. Angalia jinsi gani viongozi wa Kitanzania wanavyotufanya. Unaenda kule kuangalia madhanati, watu wanashindwa kufanyiwa upasuaji, mama mjamzito akajifungua vizuri. Leo hii wagonjwa wa VVU wananyimwa dawa. Hivi Tanzania miaka 10 tutakuwa na ugonjwa wa ukimwi? Yaani rate ya ukimwi itakuwa wapi? Still mtu unasema Tanzania ina amani, unataka kumshukuru Mama Samia. We can't thank Samia kwa sababu amefanya hivi. Ni jukumu lake, alitaka pale. Alikitaka kile kiti. Nobody called her. She called herself, she saw herself worthy kukaa pale. Kama hawezi aache kazi, aachie kitu watu wengine. Leo hii mnatupa dogo janja atasoma nini, kutuandikia nini? Msituletee urembo kwenye taifa, msituletee fame. Tunataka watu ambao wataongoza nchi yetu, watu ambao wakiongea sehemu tunasema this is a leader. Waafrika tusimame, tusimame. Amani haipewi, amani inapiganiwa. Na sisi vijana lazima tupaze sauti zetu. Mimi nitapaza sauti yangu popote nitapokuwa duniani kwa sababu ya nchi yangu Tanzania. Mungu amenipa dhamana kuzaliwa Tanzania. I should fight for this country until yani mpaka mwisho wangu wa pumzi. And I'm very proud. Guys, tuwe proud sana kuzaliwa Tanzania. Tuwe very proud, tupige kifua tumezaliwa kwenye nchi among the countries ambazo zina rasilimali asili tulizopewa na Mungu, ambazo zinaongelewa duniani, zinatamaniwa. Kagame mwenyewe anakuambia nikipata tu bandari. Hebu imagine sisi ambacho tuna kitu tunashindwa kuona thamani ya kitu ambacho tulichokuwa nacho. Mtu mwingine anajua kwamba nikipata hiki kitu nchi yangu inabadilika. Nchi yangu inabadilika. Hebu angalieni ka Rwanda kale ni kamkoa fulani Tanzania, lakini pesa ya Rwanda leo inazidi pesa Tanzania, ambayo Rwanda inaweza kaingia hata mara 20. Lakini Watanzania tupo very comfortable kusema tuna amani. Pesa inachakachuliwa, pesa ya Kitanzania haina thamani tena kwa sababu ya viongozi wa ovyo ambao tumewaruhusu, hao kiti moto tuliwaruhusu wakae madarakani because they want fame and money. Wakikimbia wao wana kitu cha kusecure maisha yao. Sisi tuna nini? Hatuna kitu. Tunaambiwa tufanye kazi, alafu kuna mijitu yanasapoti nyimbo. Tuweni wazalendo nyinyi. Amani ikipotea kuirudisha ni ngumu. Tuwe na uchungu na hii Tanzania. Tuwe tuna uchungu nayo sana, tuipende Tanzania. Ndo mama yetu, ndo baba yetu. Leo hii hamna mtu ambaye anaweza akasimama mbele ya mtu ambaye anamtukania mzazi wake alafu akatulia. Unajua uchungu wa kutukaniwa mzazi. Lakini leo hii tunatukaniwa mzazi wetu anayetubeba, tumetulia, tunacheka. Tunaikosea Tanzania wa Tanzania. Na Mungu mwenyewe ni shahidi, anajua. Ndugu zetu wameenda. Jueni haya maisha duniani tunapita wote. Tulikuwa na Magufuli yuko wapi? Tulikuwa na Nyerere yuko wapi? Tulikuwa na Mkapa yuko wapi? Na hao viongozi wote watapita. Mimi nataka kusema tu, damu za watu haziendaki bure. Hizi damu zitawahangaisha. Hizi damu zitawahangaisha. Ukiangalia video za vijana, unaangalia huyu kijana alikuwa na potential kufanya kitu fulani kwenye maisha. Leo hii tumemkatisha maisha mtu.
Tunamkatisha Nelson Mandela mmoja maisha ambayo angeweza kusimama akapaza sauti yake kuiongelea Tanzania na Tanzania ikawa known for something. Na kitu kingine naomba nisisitize sana Tanzania wenzangu, tutafute sana elimu. Elimu ni kitu muhimu sana kwenye maisha yetu. Laiti wa Tanzania tungekuwa tuna elimu hiyo, sidhani hatungefika hapa leo. Najua kuna watu wengi wamemblame sana Habili. Najua watu walimshabikia Habili kutokana na nondo alizokuwa anapiga zilikuwa very, zinaonesha kwamba hizi nondo zilienda shule. Tupende kujifunza kitu, tupende kutafuta kitu kwa ndani, yani tuwe na ile spirit of curiosity. Kama Polepole alivyosema. Yaani kama Polepole alivyosema, tuwe tuna ile spirit of curiosity. Wewe ni leo tuna Baba Levo. Lazima tumwajibishe Baba Levo. Wewe umepewa huu uongozi unaufanyia nini? Lazima tukae tujue kwamba wewe kama kiongozi you have to be worthy of where you are sitting. Ukiangalia nchi zetu za Ulaya haziwapagi mjinga mjinga, kwa sababu wanajua ukimpa mjinga mjinga uongozi utapeleka nchi sehemu moja mbaya. Watanzania tutafute elimu. Tunaweza kawa tunaona Wakenya wenzetu wanatucheka, lakini tukajua wale Kiingereza chao, elimu yao ndogo waliopata ndio iliyozidi kupazia sauti sisi. Naombeni niwaambie Tanzania tuipende Tanzania. Kama tusipopigania Tanzania tutanyang'anywa Tanzania yetu sisi. Mimi napenda kuishia hapa tu kwa leo. Najua tu kesho naweza kapata tena nafasi nikapanda. Ila tuipende Tanzania. Mungu aibariki Tanzania, aibariki na Watanzania. Siwezi kusema viongozi kwa sababu sijui nani kawachagua. Ila nachojua Mungu hatawapiga kama alivyopiga Musa na kizazi chake. Damu za Watanzania zilizoenda kumwagika, machozi ya Watanzania yalienda kumwagika. Lazima tuione Kanani, lazima tuione Tanzania mpya, whether they want it or no, with Samia alive or no, tutaiona Tanzania mpya, na kila Mtanzania atashangilia Tanzania mpya, na kila mzazi aliyopoteza mtoto atakula matunda ya mtoto wake, whether mtoto wake yupo alive or not, kwa sababu tunaenda kuikomboa nchi yetu kwa wizi, ugaidi na upumbavu anataka kutufanya. Asanteni sana.